Wetu kidogo tu tuangazie kile ambacho kinachoendelea katika mgomo ambao umeingia ama uko katika mwezi wa 4 hivi sasa, na ni ule mgomo wa wauguzi. Kama unavyofahamu, muungano wa wauguzi hapa nchini wanaendelea na mgomo wao wakilalamikia mambo mbalimbali, na vile vile wana matakwa yao hasa kwa waajiri wao hapa ambao idadi kuu wameajiriwa na zile serikali za kaunti. Hivi sasa tunaungana na Frederick Oigo. Huyu ni kaimu naibu mwenyekiti wa kitaifa katika muungano wa wauguzi hapa nchini. Asante sana Frederick kwa kuungana nasi kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa manufaa ya mtazamaji ambaye anayefuata hivi sasa taarifa hizi na amekuwa akizifuatilia tangu zianze wakati mlipotangaza mgomo wenu, kunaendelea nini hivi sasa kwenye majadiliano kati yenu na mwajiri?
Alimansu sasa hivi ni kwamba tumeingia mwezi wa 4 tangu tuanze mgomo. Na ile inaonekana ni kwamba serikali na hasa serikali ya ugatuzi, magavana wataki kumaliza hii mgomo. Na ile imefikia ni kwamba tunaomba rais wa nchi hii aingilie ndani ndio amalize mgomo, ndio Wakenya wasiendelee kuteseka.
Labda mkitaka sana upande wa rais na serikali kuu iingilie ndani, mulimaliza mzozo wenu kati yenu kwanza na ile tume ya kuratibu mishahara ambao ni SRC na vile vile baraza la magavana?
Wajue yule ambaye anastahili kuwasiliana na timu ya SRC ni serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Si sisi, ni mwajiri ndio anastahili kuja pamoja ndio wakubaliane ndio waweze kutulipa, kwa sababu sisi tulifanya negotiations na wale ambaye ni board of, I mean, the County Public Service Boards ambaye ni mwajiri akakubali kwamba yale ambaye mimi tulikubaliana ile ambaye mkataba ni CBA ilifika, ilikuwa concluded, ndio wakasema kwamba wako tayari kulipa. Kwa hivyo ni mwajiri mwenyewe ambaye anastahili kuongea na SRC ndio wakubaliane ndio watie sahihi ule mkataba wetu.
Na kinachozuia hivi sasa kutiwa sahihi kwa mkataba huo ni kitu gani hasa hapa tunapozungumzia?
Wajao wao wenyewe hawataki kutueleza vizuri kwa sababu hawajakataa yale makubaliano ambayo tuliyafikia. Ile tu ni kwamba wanatuita mkutano, wanabadilisha, tukirudi tena tena wanabadilisha. Sasa hasa watatuelezea vizuri ndio tuweze kujua ni gani ambao wako tayari kulipa, ha? Kwa sababu zile allowance zote ambazo tulikubaliana hawajatuambia kwamba hatutaki hii, hii ndio tunataka. Nataka watuite tuketi pamoja ndio watuelezee ile ambao wanataka tuwachilie ndio tutie sahihi ile mkataba ndio tuweze kuhudumia Wakenya.
Katika kuhudumia Wakenya hivi sasa, nadhani unafahamu ndugu Frederick kwamba idadi kuu ya hospitali hususan zile za serikali matibabu hayapatikani inavyostahili, huduma zenu hazipo. Je, nyinyi wenyewe pia labda ni kuwamaanisha kwamba mmekataa kabisa kuingia hospitalini au mumepunguza ile mida ya kuingia na idadi ya wahudumu katika kupeana huduma ambayo inayohitajika?
Sisi tumekataa kabisa mpaka tutie sahihi ile mkataba wetu.
Lakini kwa upande mwingine, mnapokataa hamuna roho za kiutu, manake inavyofahamika nyinyi pia ni binadamu, ndiyo mnapaza hisia zenu kuhusiana na mahitaji ambayo yanayohitajika. Labda kuna Wakenya ambao wanaendelea kutaabika kuhakikisha kwamba wanapata huduma zinazohitajika.
Kwa kweli wauguzi wako na roho ya kibinadamu. Ndio sababu mwaka jana tarehe 14 tuliwacha mgomo, ndio tukakubaliana kwamba kufikia mwezi wa 3 tuwe tumejadiliana na tumetia sahihi ule mkataba, alafu tuendelee kutumia Wakenya. Wale ambao wana roho ya utu naweza kusema ni kwamba ni magavanas, kwa sababu magavanas ndio wamekataa kabisa mimi kuambia yule ambaye ni mwajiri wetu atie sahihi mkataba ambao tulikubaliana.
Tuje kwenye swala lingine ambalo pia tutasema ni mojawapo ya mambo ambayo yamepelekea huu mgomo labda kuendelea. Hii ni kutokamana na baadhi ya maafisa wenu kuchukua ama kuenda pande fulani na kuegemea upande huo. Je, mumemaliza vipi tofauti ambazo zimekuwepo kati ya viongozi wenu wakuu?
Wale ambao anasema kwamba hatuendi pamoja, mara ya kwanza si wafanye kazi, si wauguzi ambao wanafanya kazi mahali popote. Kitu kingine ni kwamba hiyo ni mambo ya ndani serikali ambayo haistahili kuingilia, lakini kwa sababu serikali iliona kwamba mmoja wetu ambao wawili ama wawili ambao hawako na sisi ndio wanataka kuwatumia ndio kutatiza Wakenya.
Tuseme mumesahaulika katika mgomo huu, manake mumekaa nje, ni sisi wanahabari na wale ambao husika ndo kidogo wanaulizia kinachoendelea. Je, mmesahaulika? Na labda upande wenu pia, labda nyie wenyewe pia labda mumetulia tu, hamtaki kufuatilia kuhakikisha kwamba huu mgomo unaisha haraka iwezekanavyo na wafanyikazi wanarudi kazini?
Kile kinachoonekana ni kwamba serikali za ugatuzi, county governments, hawajali maslahi wa Kenya na hasa wale wa Kenya ambao ni wa hali ya chini, kwa sababu wao wanaweza kupata huduma kwa hospitali za binafsi. Lakini kwa sisi tunaendelea na mgomo. Hata juzi uliona kwamba tulikuwa na maandamano hapa Nairobi na hata tukapigwa tear gas without any provocation, inaonekana kwamba serikali na hasa Minister of Health na Bwana Mailu, tunashuku Bwana Mailu kwamba yeye ndiye alituma hao watu kuja kutupiga tear gas.
Swala la Bwana Mailu nadhani hapa itakuwa ni madai tu, Frederick Oigo, katika kumalizia. Lakini mahojiano yetu ni mambo gani ambayo labda hivi sasa ungetaka zaidi serikali pamoja ambao na waajiri, hapa tukizungumzia baraza lile la mawaziri na washikadau wengine wote, mungepaaza nini jioni hii ya leo, angalau watu waingiwe na imani kwamba bado muko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba munapeana huduma zenu, na kando na kupeana huduma pia matakwa yenu kwa upande mwingine pia yanaangaliwa vizuri?
Kitu cha kwanza ni kwamba county governments imeshindwa na mambo ya Wizara ya Afya. Kwa hivyo tunaomba Rais wa Kenya awe achukue mstari wa mbele ndio atatue hii shida. Kitu kingine ni kwamba sisi tuko tayari kuketi na serikali kuu na hata serikali ya ugatuzi ndio tuweze kumaliza mgomo. Tuko tayari hata kutoa allowance zingine, bora tu ile ambayo wako tayari kupeana ndio tuweze kutumia, kurudi kazini tuweze kuhudumia Wakenya.
Katika kukaa mkiwa tayari kwamba murudie tena mazungumzo yenu, mara ngapi mumekaa, na je, kunapatikana mwafaka ile katika hali ya kupiga hatua?
Wacho tumekaa mara nyingi sana na kila mara wanatuma wawakilishi wa serikali, tunaketi tukikubaliana, mimi siku zinazofuata tunasikia tena wamekataa. Sasa tunashindwa, hao ambao wanatuma wazungumze na sisi hawaamini ama ni wale ambaye kwa nini basi governors wenyewe wasikuje waketi na sisi tuongee, ikiwa wanaona kwamba hao ambao wanatuma hawawezi.
Naam, basi asante sana. Labda kabla kumalizia ujumbe wako kwa waajiri ambao ndio wanaangazia zaidi hili tatizo tuliloko nalo na ambalo limeingia mwezi wake wa 4 hivi sasa, mnatoa ujumbe gani hasa kwa waajiri na vile vile kwa wafuasi wenu mnawaambia nini kumalizia mahojiano?
Okay, wafuasi wetu tunawaambia kwamba mgomo ungali upo, Wangoje mpaka wakati wowote ambaye Public Service Board wataketi na sisi watie sahihi ile mkataba ambao tulikubaliana, ama watuelezee ni nini wako tayari kutupatia ndio tutie sahihi mkataba turudi kazini. Zile demands zingine ambao hawezi kutatua sahihi ndio watuelezee watasimaliza wakati gani.
Asante sana kaimu mwenyekiti, naibu mwenyekiti wa kitaifa katika muungano ule wa wauguzi ambaye ni Frederick Oigo akiwasiliana nasi mtazamaji kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Na ule mgomo kama nilivyokuelezea unaendelea hivi sasa, umeingia kama mwezi wake wa 4, huku kukiwa bado ni mazungumzo tu yanayofanyika na vile vile bila shaka masharti makali kutoka kwa pande zote, ingawa kidogo anasema kwamba wako tayari Kurudi tena chini na kutoa baadhi ya masharti ambayo walikuwa wamewekeana, lakini kwa upande mwingine pia wanasikiza upande wa waajiri wao hapa baraza la magavana. Na kumbuka pia ile tume ya kuratibu ya kurekebisha mishahara ya wafanyikazi na kuiweka sawa SRC vilevile ilitoa mwongozo wake ambao ulikuwa lazima ufuatwe, lakini kwa upande mwingine baadhi ya wafanyikazi serikalini wakiwemo hata wauguzi, kuna baadhi yao ambao kidogo hawaendani na mielekeo ambayo imetolewa na tume hii ya SRC. Hii ndio Kenya ambayo tunaoishi hii leo mtazamaji, ikiwa ni mwezi wa 4 umeingia, wauguzi.